Si bure Raila alikuwa anaficha mzee Oburu Odinga, alikuwa anajua mzee ni mjinga. Sasa hii serikali ya Ruto imeona kuna mkumbavu aliachwa kwa kiti, wameamua kumcontrol venye wanataka. Sasa leo Kindiki amekuwa hapo ICC akaambia mzee Oburu Odinga ati kwa sababu Oburu Odinga anatafuta power na yeye ni fireman, leo ni fire power. Eh, Bulanda, hebu sikiza hapa Kindiki akichocha Oburu Odinga, hebu ona.
Kwa sababu anatafuta power na mimi ni fireman, leo ni fire power. Karibu leader.
Goodbye.
Oburu Odinga leo amedestroy Sakaja na ametumia akili yake yote kudestroy Sakaja.
Floods which occur every year and we regard it as emergency. It is emergency. How can something which occurs every year be regarded as an emergency? How is it an emergency? And you know it will come.
Power.
So you have Thank you.
Leo hata nikiwaona hivi tu najua tu ni njaa tu inawasumbua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Yes, tumia akili bwana.
This man.
Can you show me one project? At least I can show you what it's going to do for 15 years. Nothing. Kuna kitu. And somebody was saying, oh, William Ruto has pledged for 15 years money from the sports fund. Yes, we have done it. But at least we have Talanta Stadium complete standing here. I put a question. Will as many as of that opinion that we establish a broad-based mediation committee say aye? Will as many as of the contrary opinion shut up? Nyamaze. Okay?
Ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo. Kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa wa kanisa na kina mama. Si ndio? Tulijua hakujua? Si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini. Ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda. Tukakubali. Ndio anasema hatuna nini? Akili. Juzi amekuja kusema ati tunaenda Singapore. Ati tukiamini anaona hatuna akili. William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili. Na utajua sisi tuko na akili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili.
Mimi vitu vingine unitangaza kwa sababu sasa mimi nimeangalia history ya ODM. Unajua mi I have been following mambo ya ODM sana. Jamani, jamani, nimeangalia wale watu wamebaki ODM. Mimi nikaona
Hatuwezi kuwa bila power.
Hakuna jamii ilipigana zaidi ya Wakikuyu na Wakalenjin. Tuseme ukweli bana.
Si ni nyinyi mliunga mkono tulipia ID? Si ni nyinyi huko juu mliunga mkono ID tulipie. Pia kurenew tunalipia. Haya sasa hii tukisema pia kura, ndio tukupee kura unatoa pesa mzuri. No, si ati nasema sasa tumuuze kura ama tununue kura, lakini najua hii ndio inatulinda hii maisha. Lakini sasa si nyinyi mlisema ID tulipie? Sasa hii tukisema kwa kampeni unatulipa tu kwanza ndo tutoke kwa nyumba tukuje tu kura kwanza, kupiga tu kura tunauza. Juu sasa ID si ya free. Juu passport hata si free. Nothing is free in this country. Ile kitu ni free country ni hewa. Na hewa ukikaa vibaya kuna watu wanaharibu.
PK Salasya, toa mdomo yako kwa Sifuna kabisa, toa mdomo yako kwa Sifuna kabisa. Afadhali kabila ingine iingilie Sifuna, si wewe Mluya. Wewe inaonekana uko na nyota ya wachawi na tutakuchunguza kabisa. Saa yenye nyota ya ndugu yako inapaa juu, wewe ndio unataka kuizima na mdomo yako. Wewe ushaona Mkikuyu akitukana Rigathi Gachagua? Ushaona Mjaluo akitukana Oburu Odinga? Wewe PK Salasya afanye heshima, ama Ben Washiali kanyaga hii mtu mapema. Afanye heshima. Sifuna sasa ndio kingpin ya Waluya.
Na Sifuna ndo kingpin ya Wakenya pia. Mtetezi ya watu. Wewe unafanya kazi gani kama si kwenda kwa klabu kusumbua watu huko na kudance dance? Hata huna style ya kucheza, unacheza cheza kama mwendawazimu kila mahali. Fanya heshima yako. Si, wewe ni mfano mzuri sana ya mtu mjinga. Sisi tuko nyuma, tumeamua tukue nyuma ya Sifuna. PK, wewe mdomo yako unaweka kwa Sifuna. Toa mdomo yako kwa Sifuna. Mwendawazimu wewe, madman. Wewe ni mwendawazimu ya soko bwana, ulipata bahati kuingia tu.
After Museveni kuua wa Uganda siku ya election, leo amekutana na mwenzake hapa Kenya kwa sababu anajua election inakaribia hapa Kenya. Akaanza kusema that wewe wale wenye walitoka Kenya tunajifanya protest technicians, I'll deal nao. Na akasema that kama wanataka fare awapatie tena waende wajaribu kupanga huko maandamano. Alikuwa anaongea hivyo kwa sababu alikuwa anajua mwenzake ako na election 2027 hapa. Hakuna njia yote yenye utasaidia mwenzako. Tutahakikisha ya kwamba hiyo kiburi yake yenye ulisema that Indian Ocean yako, mumeenda na yeye nyumbani.
JK Live. Oh my. By the way, Jeff Koinange has been my best journalist ever since I was born. Even though I am still young in this art, but I have one question for him. What does the name Koinange mean in his name?
I don't know.
Of course you don't know, you are not Jeff Koinange. I sometimes hear people saying that Koinange is a bad place. Maybe you don't know.
Yeah, sincerely I don't know.
Okay, my point plus my question is, why people call Koinange Street a bad place? I may like to know. There is still a lot of confusion about that name Koinange, but I still need Jeff Koinange to be my best journalist. Or Koinange Street belongs to him, I may don't know. Wivu za watu ama wanashinda wakisema Koinange Street ni mbaya.
You see, watu wanajiuliza maswali mingi sana. Mbona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndo anapigwa peke yake? Mbona Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, Martha Karua wao wakienda kwa makanisa wapigwi, lakini Mheshimiwa Gachagua akienda kwa kanisa anapigwa? Na watu wanasema ni William Ruto, ni drama, ni nani? But now I'm coming to tell you what has been happening on the ground and the reason wanapiga Rigathi Gachagua. Number one, mimi nataka kutoa William Ruto kwa hiyo scandal 100%, kwa sababu William Ruto anagain na nini kupiga Rigathi Gachagua? Because wakati violence inatokea, obviously kura zinapotea juu watu wako na machungu, mtoto wa mtu amegongwa, kwa hivyo mshirika ameenda kwa nyumbani akilia, so kura inapotea, so hana benefit. But wale watu ambao wana facilitate na wana organize hii violence, it's none other than the MPs and foot soldiers of William Ruto, because wanajua ground imeenda, wanajua hawezi chaguliwa tena liwe liwalo, so wanajua the only thing wanafanya ni kuleta violence ndio waseme ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapanga. Na hawa foot soldiers hawatumii local police. What they are doing is to intimidate the local police, because you can't tell me the violence is happening there almost 200 meters away from the police station, but hakuna polisi amekuja, amesikia bunduki ikilia na hawajatoka kuangalia ni nini inaendelea. Hii ni vitu zinapangiwa Nairobi pale Vigilant House, na hawa watu wanapanga, wana intimidate security apparatus wakitumia jina la Mheshimiwa William Ruto. Ati rais ametuambia hii operation ni rais amesema, si unaona venye Rigathi Gachagua anasumbua William Ruto, yeye ndo ametuambia hii ni order imetoka from above. And it's a high time, it's a high time William Ruto should look on these foot soldiers na waambie kura haitafutwi na vita na violence, kura inatafutwa na kubembeleza. Yeye Mheshimiwa William Ruto alipigwa tear gas pale Kenol, na hapo hiyo tear gas ilipopigwa akienda kwa kanisa, hapo ndo alishindia kura ya Mount Kenya. Ile siku tear gas ilipigwa, hapo ndio Mheshimiwa William Ruto aliwin kura ya Mount Kenya. So yeye asitake hawa foot soldiers wamharibie. Sisi tutachagua William Ruto, si ati kwa sababu ako na wabunge wengi. Kama tutamrudisha, tutamrudisha kwa ile kazi amefanya. Kama tutamrudisha, tutamrudisha kwa ile maendeleo ametuletea, si ati kwa sababu munapiga kelele sana kama wabunge. Na tunataka kuambia hivi, hata wakati watu walisema President Moi alikuwa dikteta, hakuna siku ashaipiga watu tear gas kwa kanisa. Hata Museveni mwenyewe hajairusha tear gas kwa kanisa. Hata Samia Suluhu hajairusha tear gas kwa kanisa. Kwa hivyo tunataka kuambia nyinyi ma foot soldiers, nyinyi wabunge wa Mount Kenya region, muendelee kupiga watu kabisa. Wale ndo waliwapea kazi na mnawapangia waumie, ati ndio mtoe message na muonekane mko karibu sana na rais na mnamtetea. Siku zenu zinakaribia, siku zenu zinaendelea kukaribia, na tunataka kuambia hizo viti mumepewa ni juu ya wananchi na watawatoa kwa hizo viti.
Na kushaikuwa na wabunge. Hizo vitu mumekalia hapo bunge zimekaliwa na wabunge wengine wengi sana kabla nyinyi mkuje. So tame yourselves and have a dignity for the people of Mount Kenya.
Harambee! Bas, wewe Kibore, kuja ongea hapa dakika moja. Salimia hawa wananchi wako.
Salala. Salala. Akwek chu.
Lakini sasa vile mimi nimeona vile kuko ni this time round 2027 tunaweka Muluya na Mujaka. Mimi nishafunga hiyo story ama ni aje? Ya tunaweka Sifuna anakuwa president, haya deputy anakuwa Babu Owino. Hiyo story si nishafunga, hiyo si nishamaliza kitambo. Ama nyinyi mnasema aje? Hebu tupa hapo hivyo, drop hapo hivyo comment zenyu hapo hivyo. Sasa mimi nilikuwa nauliza Gachagua tutamweka wapi? Alafu Matiang'i tutamweka wapi? Kalonzo tutamweka wapi? Nani mwingine tutamweka wapi? Oburu huyo anafaa ende Churchill Show. Huyo ni comedian ako sawa. Huyo akitu entertain sasa hii itakuwa iko fiti, lakini mimi nishasema already na nishamaliza juu mimi naona tu hivyo ndio tunaweza tukafa. Mimi sioni mwingine mwenye anaweza hiyo kiti ama nani? Unaweza niambia nani kama si Sifuna kukuwa president? Nani mwingine? Nani? Mi sioni. Sasa ile kitu yenye iko ni we acha tupatie Sifuna aingie, tupatie deputy tuweke Babu hapo hivyo, tushamaliza kila kitu, mambo iko fine, mambo itakuwa iko fit. Ama mnaona aje? Sasa this time ni Mjaluo na Mluya, tushamaliza hiyo mambo, si ndio?